Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba Harmonize bwana anakutana na shutma nzito kwelikweli huko mitandaoni kutokana na issue ambayo imehappen hivi karibuni ambayo inamhusu mrembo ambaye anakwenda kwa jina la Abigail Chams, na kwamba hii issue ya Harmonize kuwa karibu na Abigail bwana ilikuwepo kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba je, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Abigail kutokana na ukaribu wao ulikuwa kama vile umepitiliza kwa namna moja au nyingine. Sasa this time around ni kwamba hatimaye au finally tunaweza kusema kwamba umekuja kuibuka mzozo, na huu mzozo wa Harmonize kujihusisha kimapenzi na Abigail bwana umeibuka baada ya ugomvi kati ya Abigail, mama mzazi wa Abigail Chams pamoja na mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala. Umeona eh? Hapo ndipo mzozo ulipoanzia, na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamuona Harmonize akiwa anashinda sana studio na Abigail, na watu wengi sana walikuwa na mashaka kwamba je, bwana Harmonize kuna chochote kinaweza kikahappen kati yake yeye na huyu binti kaja ikaleta shida, na kweli hicho ndo kilichotokea, na haijawa issue kubwa, ila tu ni kwamba mama wa Abigail Chams amention au ametaja au amezungumzia kuhusiana na hii issue ya Harmonize na binti yake huyo Abigail. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram huko kuna vitu vingi sana vimesambaa. Sasa kuna voice note ambazo zimesambaa, na chanzo cha haya yote mpaka akafikia huku ilikuwa ni kwamba Abigail bwana alikuwaga na ukaribu na Marioo before, and then baada ya hapo akawa na ukaribu, alafu baada ya hapo ni kwamba Marioo akawa na ukaribu na Paula. Sasa hii issue ndiyo iliyokuja kuleta huu mzozo kutokana na kwamba ukaribu wa hao watu wawili hao, kwamba Paula kuwa katika mahusiano sasa hivi na Marioo, na before Marioo alikuwa anaonekana na Abigail. Sasa moja kwa moja ni kwamba hili swala limekuja kuonekana katika televisheni katika kile kipindi cha reality TV show ya Kajala pamoja na binti yake Paula, ambapo wamemention pia Abigail Chams humo ndani, kitu ambacho kimemkera mama mzazi wa Abigail Chams. Amechukizwa na mwanaye kuhusishwa kivyovyote vile katika reality TV show ya Kajala na Paula, akiwa anadai kwamba ni kama vile wanataka kumchafua Abigail, na yeye pia amekomalia kweli kweli hilo swala, akiwa anadai kwamba hataki kabisa binti yake achafuliwe. Iwapo kama ikitokea hivyo, basi moja kwa moja atachukua hatua za kisheria, na yeye anadai kwamba mwanaye amekuwa akimlea vizuri. Yeye mwanaye yani mama Abigail anadai kwamba yeye amekuwa akimlea Abigail vizuri na wala hajawahi kumuuza kwa wanaume, kitu ambacho watu wametafsiri kama vile anamaanisha kwamba Paula anauzwa kwa wanaume na mama yake. So Kajala alisikitika sana na ameumia kiukweli, na akasema kabisa kwamba sawa basi kila mtu akae na mwanae na kila mtu adili na mwanae na maisha yake. Yeye aendelee na mwanae ambaye ni bikra, na huku yeye ataendelea na huyu mwanae ambaye anaonekana takataka ambaye ni Paula, huku akisema kwamba mama Abigail akajazia na kusema kwamba mwanae ni bikra, yani Abigail Chams ni bikra mpaka sasa hivi hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Na pia vile vile Abigail Chams amepitia mambo mengi sana. Sasa hapo ndipo Harmonize akaja kuhusishwa akiwa anadai kwamba mama Abigail kwamba Harmonize amechora mpaka tattoo ya Abigail kwenye kifua chake, ambapo anadai kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo binti yake amevipitia, ambapo watu wengi sana wameshangaa kwamba hey, imekuwaje tena Harmonize amejichora tattoo ya Abigail Chams kifuani, na hayo mazito ambayo Abigail amepitia ni yepi? Sasa huyu mama wa Abigail alikuwa anazungumza na Kwisa Mzee Mkavu, ambapo amesema kwamba iwapo kama akifanya interview atafunguka hayo yote. So hapo ndipo mambo yalipofikia, na hapa nataka nikusikilizishe voice note ambayo mama Abigail Chams alikuwa anasikika akiwa na mention Harmonize kwamba amejichora tattoo ya Abigail Chams ambayo imezua mzozo kweli kweli huko mitandaoni. Watu wanajiuliza kwamba je, ni kweli kwamba Harmonize kweli amechora tattoo ya Abigail au la? Hebu msikilize hapa mama mzazi wa Abigail akiwa anazungumzia swala hilo.
Kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya. Usiposti kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Yeah.
Unaona eh? Yaani hapo mama Abigail alianza kuzungumza hivyo kwamba wasije wakawa na maana kuna ile teaser ilitoka ya show ya Kajala na Paula ambapo katika ile teaser ni kwamba Abigail ametajwa kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho mama mtu ndo amechukia, akasema kwamba wasije wakaposti vitu ambavyo vinakuja kumuonyesha kwamba binti ni malaya, lakini sio hivyo. Yani akiwa hapa alikuwa anamdefend, anamprotect mwanae kwamba mwanae sio malaya, hauzwi kwa wanaume na ana usichana wake mpaka leo. Na akajazia kwamba huyu binti amepitia mazito, watu wengi sana wanamtaka, hata huyo Marioo mwenyewe pia anamtumia sana message Abigail, lakini Abigail hajibu. Na pia vile vile hata Harmonize alifikia hatua mpaka ya kuchora tattoo ya Abigail kifuani. Hiyo ni kwa mujibu wa mama Abigail. Endelea kumsikiliza hapa.
Kweli.
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Michael wakati tunataka Marioo awe na Paula.
Nimekuelewa vizuri. Yes.
Mwambie akisha.
Sawa, nitamwelekeza.
Ya hapo alikuwa anazungumza na Kwisa Mzee Mkavu kwamba huyu ni mama Abigail. Sasa anazungumza na Kwisa Mzee Mkavu kwamba Kajala ana wasiwasi kwamba Abigail atamchukua Marioo kwa Paula. Umeona eh? Kwa hiyo anamwambia kwamba asiwe na wasiwasi.
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Marioo, mimi mwenyewe nitamwambia sasa hivi Abigail yuko na Marioo. Na mwenyewe aone.
Kabisa.
Sijui
Na wanapendezeana zaidi bwana.
ushanielewa. Ushanielewa. Alafu sasa
Marioo anapendezeana zaidi na Abigail jamani, mama, utasamehe lakini.
hapana. Ngoja, yaani kwanza ukiona message anazompigia tumia asubuhi, mchana na ukasema huyu mbona nimemwona anamposti Paula. Ngoja nikwambie. Ni msichana anajiheshimu. Na siku nitakuonyesha DM zake utabaki mdomo.
I say.
Ndio ushanielewa, utabaki mdomo.
Nimeshakuelewa.
Usiposti kitu alafu ukataka
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza mama mzazi wa Abigail. Lakini pia kuhusiana na issue ya Harmonize kwamba amejichora tattoo, hii hapa nataka pia uisikilize.
Yes.
Hivi hadi hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora tattoo ya Abigail kwenye kifua chake.
Seriously?
Ameandika tattoo.
Ha! Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa nitakuonyesha na evidence, lakini post. Ndio mjue Abigail sio msichana wa kuanza kufanya upumbavu kwenye social media.
Okay, sawa. Yes.
Hivi hadi hivi unajua kwamba
Ya, so hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni na watu wengi sana bwana wamekuja juu kujiuliza kuhusiana na vitu ambavyo vimezungumzwa. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameposti amesema kwamba bwana, kumbe chanzo cha ugomvi ni kwamba ugomvi kati ya Kajala mama wa Paula na mama wa Abigail Chams ni Marioo. Umeona eh? Haya, pia vile vile hapa kuna page nyingine amesema kwamba ugomvi wa Paula na Abigail ni kuhusiana na kumtaka Marioo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameposti, watu wengi sana kiukweli wameshangaa sana kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu anasema bwana, wabongo wape picha maelezo watatoa wao. Kwa mtu mwingine hapa akaja akaposti akasema kwamba bwana, kupitia voice ya mama Abigail Chams anasema kwamba Harmonize amechora tattoo ya Abigail Chams katika kifua chake akisema kwamba Abigail amepitia mambo mengi sana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema sasa Tembo alishasemaga kwamba anapenda makalio, huyu binti mbona hana makalio? Umeona eh? Watu wanauliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wazee mko bize na bikra za watu, hao watoto mlizaa nyie bwana, kwa nini msikague za kwenu? Yeah, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii issue, lakini it is what it is, hivyo ndivyo jambo lilivyo. Na pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.